Bwana Yesu asifiwe. Nimemsalimu nyote katika jina la Yesu Kristo siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa nyote ambaye mnatusikiza katika runinga, katika YouTube, katika WhatsApp, katika Facebook, katika Twitter. Nyote Mungu akambariki na akamtende mema. Majina yangu naitwa Bishop Peter Kamau from Victorious Lord Seekers Ministry, the House of Blessed. Na tunashukuru sana kwa nyote mahali muko, mlio Kenya, mlio diaspora, mahali popote muko, Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma katika kitabu ya Isaiah 54 and verse number 17. Mara nyingi tumezoea huu mstari. Nitaguza kidogo 15 na 17, lakini 17 nitaguza 17b. Nisome 15. Whatever attacks you doesn't without my consent. Whoever fights you, it is not from me. Whoever fights against you will fall. Nisome na Kiswahili. Mtu yeyote akija kukushambulia haitakuwa imetumwa nami. Yeye atakaye kuinukia ni kuanguka, ataanguka mbele zako. Nisome verse number 17b au nisome 17 yote. But no weapon will be able to hurt you. You will have an answer to all who accuses you. I will defend my servant and give them victory for the sake of the Lord, for the Lord has spoken. Nisome verse number na Kiswahili. Silaha zote zenye zimeundwa juu yako kukuinukia hazitafaa chochote. Kila mtu atakaye kustaki mahakamani utamshinda. Hilo ndilo neno, hilo ndilo fungu niliyowapa watumishi wangu. Hizo ndizo haki nilizowathibitishia mimi, Mwenyezi Mungu asema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea siku ya leo kuhusu kunyamazisha. Kama ni topic ya leo niipe headline ni kusema ya kwamba silencing every voice, kunyamazisha kila sauti. Kanisa pale mwanzo mkiangalia Yesu alipokuja, Biblia inasema mwanadamu alidanganywa na shetani, na mnajua the story. Na shetani alikuwa mwerevu kiwango ya kwamba alienda kwa shamba akakuta hivi na akamwambia hapana, Mungu amesema haya na haya, na akamwambia ndio, lakini huu mti akamdanganya, na ile tunda wakala, na ile dhambi ilisimama, na kutoka hapo tukahesabiwa dhambi. Lakini Yesu Kristo kuja kwake, jambo moja alikuja nalo ni kunyamazisha misemo kile shetani alikuja kufanya, kunyamazisha. Kama tuko na version nyingine, kuna version I think King James version inasemanga ya kwamba and you shall silence every voice, kunyamazisha kila sauti, kunyamazisha kila sauti. Biblia ingine inasema ya kwamba na kila ulimi uinukao mtauhukumu, mtauhukumu kila ulimi unaoinuka kinyume nanyi. Sijui ya dhuhuri siku ya leo ni nini kimesimama mbele yako. Sijui ni sauti gani umesimama. Na ngoja nimwambie kitu na muandike. Kila kitu unaonanga, chochote unaonanga, ila kwa ndoa, kwa barabara, kwa kanisa, hakukosi sauti. Hakukosi sauti. Wacha kusema hivyo, hata mazishi, wakati when we are burying somebody, wakati mazishi yamo, kuna sauti zinatokanga wakati ule. Kuna sauti wakati mtoto anazaliwa, Mtoto aweza zaliwa na usikie mwingine ameuliza, na kamekonda aje? Na kaka ni kauzi aje? Na huyu akai familia yetu. Kuna mambo yanaongeaga. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtanyamazisha kila sauti inayoinuka kinyume nanyi. Biblia inasema verse number 15. Nisome kwa version moja inasema ya kwamba wakati wadui watasimama ili wamuinukie, msikafikirie mimi Mungu niko pamoja na wao, wala mfikirie ni mimi nimewatia moyo ili wakaweze kumuinukia. Yeyote atakayesimama kinyume naye, yeyote atakayesimama ili akuinukie wewe, nawe ni kuanguka. Utamtazama, ndio watainama, ndio watakuja, ndio watachukua silaha na ili wakuje kwako. Biblia inasemaje? Watakuja na njia moja, lakini wataenda na njia saba. Biblia inasemaje? Kila silaha iliyoinuliwa kinyume nami haitafaulu. Kanisa, tuko wapi? Korona imesimama, mengine yamesimama, madeni yamesimama, magonjwa yamesimama, aibu zimesimama, watoto wako ukiwatazama kuna mambo yamesimama, lakini tutayahukumu. Haleluya, tutayanyamazisha. Kazi ya kanisa, kazi yangu nami, kazi ya Kristo alipokuja ni ili tumalize. Biblia inasema katika John chapter 10 verse number 10 ya kwamba shetani huja ili aibe, auwe na haribu, lakini Yesu amekuja tu kwa sababu ya kusudi moja. Kile kimeibiwa, kimeharibiwa, kimeharibika, kimeibiwa na kimewawa, ili tuwe na uzima. In one word, kunyamazisha roho ya kifo. Labda hamunielewi. Angalia, Yesu amekuja kwa kina Lazaro, example nzuri, na amekuta Lazaro amekufa. No, tuanze nyuma kidogo. Amegojeka, amejaribu kutibiwa, ameshindikana, amekufa. Wameomboleza, wamechanga, wamezika na wamemaliza kazi. Lakini kazi ya Yesu hakuji kuleta rambirambi, hakuji kuleta pole, hakuji kuleta mchango, haandamani na komiti yake alete pole. Watu wengi wanataka Yesu akuje kama binadamu, alete pole, aseme poleni, nilielewa, singeweza. Hakuna cha hiyo. Na hiyo ndio position ya kanisa. As a church we must understand where is our position. As a church we must silence every kind of a voice that is speaking in you. Let me tell you, you can be a bishop and there is a voice that is speaking against you that you cannot succeed. Let me tell you, mkubwa aliye na uweza na mamlaka ni yeye aliye ndani yetu. Mara nyingi nimeshindwa kuchaji mambo kwa sababu kwa muda nimepelekana na Mungu, nimeona Mungu akiongea na njia tofauti tofauti. Mungu akiongea na njia tofauti tofauti. Na jambo hili nimechukua one ya kwamba kwangu mwenyewe limekuja kuraise an altar in my family. Limekuja kunisaidia kurudi kwa nyumba, kuangalia jamii yangu na kuleta altar ya familia. Tumekuwa very busy, pastors and bishops, ministers of the gospel, and I salute wherever you are. Lakini jambo limetukuta, ni vyema lituregeshe kwenye neno la Bwana. Silencing every voice. Waweza kuwa mwanafunzi, kuna roho inapigana nawe. Hakuna mtu hana, hakuna yeyote. Uwe rais, kuna roho ya kupigana nawe. Yaweza tokea kwa serikali, yaweza tokea kwa kaunti, yaweza tokea ni upingamizi wa wananchi. Hakuna mtu hana roho inayopigana naye. Usome kuanzia mwanadamu wa kwanza alipoumbwa akawekwa shambani la Eden. Shetani aliona, I need to raise a voice that will be against this man. Amewachiwa shamba lote, amewachiwa matunda yote, then he raised a voice. Na Yesu Kristo wakati alikuja pale msalabani, alihakikisha ameingia mpaka kuzimu, akasema nimeshinda kifo na mauti. Kwa nini? Ili sauti zote zilizoongea hapo mbeleni ziwe za kushindwa. Ni sauti gani inaongea leo? Mama, ni sauti gani zinaongea kwa mwili? Waweza kuwa una vitu unasikia zikitembea kwa mwili wako.
Inaweza kuwa ni vitu unasikianga zikitembea ndani ya, unasikia kitu tu inatembeanga. Inaweza kuwa ni watoto wako hawasikizani. Inaweza kuwa ni magonjwa uko naye. Inaweza kuwa katika kanisa pastor, kuna roho inakupinga, inapigana na washirika. Washirika wakienda kufika lati, unakuta kuna roho inawapinga, wengine wasikuje, wengine wasikaingie mahali kijiji kile kinakuwa na roho ya kukukataa. But as a servant of God, as a servant of the Most High God, as a minister of the gospel, we must silence every voice. We have to silence every voice. Biblia inasema ndio, no weapon fashioned against you. Hakuna silaha. Ni silaha gani waliinua? Waliinulia Yusufu akiwa kule kwa Potifari, alikuwa akifanya wakati uliniwacha naye nilimshika, alikuwa akitaka, na hii ndio kabuti witness. But Biblia inasemaje? We shall silence. Tutahukumu. Tunahukumu pepo zote za saratani, pepo za grasshoppers, pepo za kile kinapigana nawe, pepo za ulevi na bangi na dawa. Tusiwe tu diverted, na ninaomba kanisa tusiwe diverted na corona. Kwa jina la Yesu, iwe itainuka na njia moja, itaenda na njia saba. Haleluya! Iwe jina lake ni corona. Na ndio ninaomba wote siku ya Jumapili, wakati ule unaabudu, usikaabudu corona, usikae kwa nyumba, enda kuwa na wakati in the presence of God. Not in the church, in the presence of God. Let's go back to the presence of God. Let's carry the glory of God. Let's go back to the altar. Mahala pote munanisikiza, ni ombi langu, tutakubaliana siku ya leo kunyamazisha sauti zote zile zinaongea. Nyamazisha sauti zote. Nyamazisha kila roho inaongea kinyume naye. Nyamazisha kila roho inakupinga. Nyamazisha roho yote inakuzuia kusonga mbele. Nyamazisha hiyo ugonjwa inataka nyamazisha hiyo uvimbe. Wewe ambaye unasikia kitu hapa na kuna kakitu unasikia, nyamazisha hiyo roho katika jina la Yesu. Wewe unasikia kuna kitu ni kama kuna kitu inatembea na mkono moja wa kulia, ni kama kuna kitu unasikia hapa nyuma na tena hapa chini ya kiuno kuna kitu unasikia. Nyamazisha ugonjwa wa kila aina. Nyamazisha. Leo ni nini hicho kinapigana naye? Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo hupigana nasi katika maisha, lakini Biblia inasema tutanyamazisha. Haleluya, tutanyamazisha. Pastor, ni nini inapigana na ministry yako? Nyamazisha. Ni roho ya kusema kanisa halitakuwa, kanisa si lako, enda kwa mwenyewe ni Mungu. Wewe amekuita tu kama sehemu ya mwili wa Kristo ili mfanyikazi pamoja naye. Mwambie Jehova, lolote limenipinga, lolote linakatana nami, lolote linapigana na hii huduma, ninalinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Na hatutumii jina lako kupinga, tunatumia jina na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo. Ni nini kinaongea kwako? Tutakinyamazisha. Tutanyamazisha, tutanyamazisha. Ugonjwa kadha whether umekuwa ulimwengu wote, Jehova tunaunyamazisha. Hili jambo linafaa kutuacha kwa mambo mawili. One, ushirika wetu na Mungu uwe mzuri zaidi. Ya pili, katika hali ya desturi za kufanya mambo yatoke yakiwa yametusaidia kumkaribia. Okay, hebu nipeane mfano. Nitapeana huu mfano na mnielewe mzuri. Mama akishika mimba na baada ya miezi miwili mitatu ile mimba itoke, akienda hospitali au kliniki naambie daktari, nilikuwa nimeshika mimba, baada ya miezi miwili imetoka mitatu. Afanye hivyo mara mbili. Daktari anafaa kumwambia maneno kama haya, hata kama mimi si daktari, wenye madaktari na wenye ile line munisamehe kidogo. Aweza mwambia usifanye kazi gumu. Ukishika mimba have a rest. Ukishika mimba enda tembelea kliniki au hospitali ili mtoto akahifadhike. Wapendwa, wakati tunaongea changamoto hii na ile na ile ingine, inafaa kutuacha tukiwa tumesaidika zaidi. Hii mambo tunasema sijui iko nani gani, si mabaya, lakini ngoja iwache ushirika wako na Mungu umeshikana zaidi. Ngoja iwache Ili hata ukikutana na jambo lingine, watu wengi wanaona kama Mungu anakuja kutumaliza. Mungu ako na haja na moyo wako kuliko kazi ya mikono yako. Nirudie hilo tena. Mungu ako na haja na wewe, moyo wako, kuliko mikono yako. Nimalize na hili. Waweza kuwa umebarikiwa na mamilioni, waweza kuwa umebarikiwa na pesa, lakini hilo la muhimu zaidi, pesa si zile umeweka account, zile za manyumba na magari na kitu na biashara uko nazo, ni kile umeregesha kiletee Mungu utukufu. Ni kile kimeletea Mungu utukufu. Ili munielewe mzuri, siku moja Yesu alitazama matajiri na watu wakitoa pesa, na alikuwa kanisani, akakaribia aone jinsi watu wanavyotoa. Na alipoona akaona watu wametoa wallets, akaona watu wameingia kwa mifuko, akaona wamama wameingia kwa tule tupasi zao na wanatoa pesa. Lakini kulikuwa na mshangao, maana Yesu alipowatazama aliona hata wengine wanaruza, ni kurusha wanarusha kwa madhabahu. Lakini mama moja aliyekuwa mkongwe, aliyekuwa kanisa hilo, akatoa hela mbili akapeana. Mama Mungu Yesu akasema huyu ndiye ametoa nyingi zaidi. Wapendwa, ni kile kitaletea Mungu utukufu. Maisha yako, mwili wako, tunaponyamazisha. Je, uko hapo? Wengine mumeishi mkiwa wa Kristo, lakini hujawahi nyamazisha dhambi zilizo ndani yako. Hujawahi nyamazisha roho inayokutawala. Hujawahi, unatawaliwa na dhambi, unatawaliwa na uongo, unatawaliwa na hiyo dhambi. Wapendwa, wakati umefika Kristo aingie ndani yako, anyamazishe kingine chote kimekuwa kikiongea juu ya mwili wako. Uzuri wa Yesu akiingia, hata kama umetawaliwa na dhambi na iwe ni stronghold kwenu, Yesu akiingia ananyamazisha mpaka tamaa za mwili, mpaka uongo, mpaka kile kilikuwa kimetokana na babu zako, ile pepo wazazi wako hawakuweza kung'eng'ana naye. Ukiingia ndani, Yesu akiingia ndani yako ananyamazisha. Leo si ni anyamazisha, Bwana anyamazisha. Nataka tuombe pamoja. Mungu nyamazisha. Nataka mahali pote huko wewe mwenyewe jiwekelee mikono. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nainua mikono yangu kwa sababu ya wenye kunitazama. Wengine Jehova wanasikiza wakiwa mbali. Leo ninaomba kama vile maandiko inasema, hakuna silaha, kuna silaha nyingi zimeinuka, lakini zote hazitakuwa na uwezo kwetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, tunanyamazisha roho, tunanyamazisha roho ya dhambi. Maana Jehova, kile kinafanya mtu asiwe na ushirika na Mungu ni dhambi. Tunanyamazisha roho ya dhambi, tunanyamazisha roho za uongo, tumenyamazisha stronghold za dhambi na mambo tumekuwa tukifanya. Jehova, hata mengine amefanya tuwe mbali nao. Tunanyamazisha roho za ukoo, wengine tulirithi kutoka kwa babu na baba, wengine ni za wakina wazazi. Jehova, tunaomba leo hazitatufuata tena, maana iwe ni roho gani au gani inaongea, haina uwezo tena katika jina la Yesu Kristo. Na kama vile Kristo ulikuja, mwanadamu wa kwanza alipofanya dhambi, Kristo ukatuma, Mungu ukatumana na Yesu akaja akawa ili tuwe na uzima na tuwe naye tele tele. Dhambi haikupata nafasi tena. Leo tunanyamazisha roho zote za magonjwa, kwa sababu ulituma neno, nalo neno likatuponya. Natangaza Kenya imepona, natangaza ulimwengu wote umepona, natangaza msikizaji, nyumba yako, familia yako, mwili wako, ndoa yako, maisha yako imepona katika jina la Yesu. Lote limesimama na limekuwa likiongea juu ya maisha yako, halitaongea tena, halitaongea tena katika jina la Yesu. Kile kilianza kuongea na kimeongea kwa vizazi, hakitaongea tena katika jina la Yesu. Lote limekuwa likiongea kwa mwili wako, iwe ni uvimbe, iwe ni hiyo mifupa, iwe ni hiyo spinal cord, iwe ni hiyo hip, kwa jina la Yesu Kristo lisikaongee tena.
Katika jina la Yesu Kristo. Mama moja aliongewa Bwana magonjwa ya kutokwa na damu yaliongea miaka 12. Ulipokutana na huyo mama akakuguza, alichukua Jehova miguu yake akasema, naenda kumuguza, na nikimuguza ninajua hii damu imekuwa ikiongea kwangu miaka 12 haitaongea tena, na kutoka dakika ile haikuongea tena. Huyu mama ambaye ana bleed, huyu mzee ambaye ako na shida, hii nyumba iko na madeni, kuanzia leo rabukandalalabu, Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kile kimekuwa kikiongea kinyamaze kwa jina la Yesu. Hata Mungu abariki. Majina yangu ni Bishop Peter Kamau. Ukitaka kututazama waweza kututazamia YouTube vile mnatutazama, na ukitaka kutusupport kwa njia yoyote, namba yetu ni 0722 433 271. 0722 433 271. Mungu akubariki. Asante.